Wakati Mungu ameruhusu uje kwenye tumbo la mama yako kuzaliwa, haukuzaliwa tu kama ajali, haukuzaliwa tu kama bahati mbaya. Wakati Mungu aliporuhusu uje duniani, alishaandaa na vitu utakavyopita, alishaandaa kwamba utakuwaje, alishaandaa wewe ni nani duniani. Na kwa sababu ameandaa, ameahidi kwamba utashinda pia. Sema amina. Kama Mungu akianza safari pamoja na wewe, wana uhakika atafika na wewe mwisho. Kama Mungu ameanza na wewe ndoa, hata kama iko kwenye msukosuko, hata kama uko kwenye mateso, hata kama kazi unayofanya inaleta shida, hata kama huduma unayofanya inaleta shida, nataka nikwambie kama Mungu ndiye alianza safari na wewe, uwe na uhakika utashinda bila shaka.
Amen.
Kwa hiyo usiogope hata kama unapita wapi. Ninazo habari njema, yuko aliyeanzisha safari na wewe, utafika salama na utashinda salama. Hata kama vita ipo, hautakufa, lazima utaishi. Kama Mungu ameanza safari na wewe, uwe na uhakika utafika. Kama alianza safari ya kukupa watoto, uwe na uhakika wale watoto hawatafia baa, hawatafia kwenye pombe, hawatafia kwenye wizi. Mungu aliyekupa watoto atawalinda salama na watatoka kule, watakuwa watu, watakuwa shujaa, watakuwa watu wema. Sema amina kama unabarikiwa. Wana uhakika kama Mungu amekuweka nafasi ya kuwa kwenye hiyo boma, hajakupeleka kwa bahati mbaya, amekupeleka kwa kusudi. Hata kama kila mtu anakuona ufai, yuko anayekuona unafaa, yuko anayekuona kwamba wewe ni mtu bora. Nimemleta Yesu mahali hapa, kuna kitu kitafanyika kwenye maisha yako. Mungu anapotaka uende mahali fulani au lengo fulani au kiwango fulani, anajua kila sehemu utakapopitia. Kwa lugha rahisi, kuna vitu utapitia ili ufikie kusudi ambalo amekusudia ukuwepo. Mungu anapotaka kukupeleka level fulani, Mungu anapotaka kuchange maisha yako, kuna vitu atakupitisha. Kuwa na Mungu haina maana kwamba ukiwa na Mungu hautapita kwenye vita. Ndio utapita kwenye vita sawa sawa, ndio utakataliwa sawa sawa, ndio kila mtu atakushusha sawa sawa, ndio kuzimu itasimama na wachawi watasimama, maana kuna kitu wanaiona. Wanaona kwenye familia kuna kijana atakuja kujitokeza, wanaona kwenye familia kuna mtoto atakuja kujitokeza, wanaona haka kamama sio kama kamama cha mama cha kawaida. Anaona huyu kijana kwenye familia atakuja kubeba familia, anaona huyu atakwenda kwa waziri, anaona huyu atakwenda kwa mfanyabiashara mkubwa, anaona huyu atakwenda kwa msaada mahali fulani. Wanaanzisha vita ili kwamba ukate tamaa. Ninazo habari njema, yeye alianza safari njema na wewe, hakika atamaliza pamoja na wewe. Wote wanaoshindana na wewe, wote wataishia njiani, wote watadondoka. Kuna familia itachipuka muda sio mrefu. Kuna mama atapiga vigelegele muda sio mrefu. Maombi unayofanya itaenda mpaka kwenye baa. Maombi unayofanya itaenda mpaka kwenu. Maombi unayofanya itafika kwa kaka yako. Maombi unayofanya itamfuata mpaka kwa kahaba. Itamwambia yuko dada yako anaomba, hapa sio mahali pako. Itamfuata kaka yako, itamwambia mdogo wako anaomba, hapa sio mahali pako. Haijalishi ameharibikiwa, Bwana atasema yuko Esther anapiga magoti ananisumbua, tumekufuata. Malaika watasema tumetumwa hata baa, tumetumwa kwenye ujambazi, tumetumwa popote pale. Kuna maombi ya mtu leo itasafiri na kuna watu wataokolewa. Sema amina kama unabarikiwa. Mungu wangu atajibu. Kwa lugha nyingine, Mungu anataka tu watu ambao watamruhusu apite mahali. Mungu anataka watu ambao watasimama kumwambia Mungu, niko hapa. Mungu niko hapa, nitumie kama chombo chako. Ingawa naonekana sifai, lakini Mungu niko hapa. Ingawa naonekana ni masikini sina lolote, lakini Mungu niko hapa. Mungu nasimama kwa niaba ya ndugu zangu, ya familia, ya hii boma, ya hii kanisa, popote pale. Mungu nasimama kwa ajili ya hii kampuni, nasimama kwa ajili ya hii huduma. Mungu niko hapa. Unapotazama wote hawafai mbele zako, lakini asante kwa kunitakasa, umenifanya kuitwa mwana, hakuna anayenifahamu. Furaha niliyo nayo Mungu, wewe unanifahamu, na kwa sababu unanifahamu, hao watu wewe ndio waumba. Hata kama wameharibikiwa, wewe ndio uliyewaumba, wewe ndio uliyenipa. Ninaomba Bwana jifunue, uwe na uhakika malaika hawatanyamaza, watamfuata kaka yako kama Petro gerezani. Haijalishi magereza yamefungwa wasitoke, malaika atashuka gerezani, atasema Petro, nimekufuata, sio kwa ajili ya maombi yako, ila kuna watu wanaomba wanasema siku zako za kuishi bado. Kuna watu leo wataokoa familia zao, kuna watu leo wataokoa uchumi wao, kuna watu leo wataponya ndoa zao.